Fa innahunna amanatun indakum, kwamba wanawake ni amana kwa nani? Wanawake ni amana kwetu. Kama wewe hapo ulipo una mke na una watoto, basi fahamu kwamba hao ni amana kwetu. Sallu ala nabii. Maneno hayo anayazungumza Bwana Mtume, anasema faman lam yaamuri mraatahu bisala wa lam yuallimha faqad khana Allah. Kama unatafuta ghadhabu za Mungu zilipo, unatafuta adhabu ya Mungu ilipo, unazitafuta hasira za Mungu zilipo, kaa alafu mkeo asiweze kusali, walam yuallimha, wala mkeo hakupata mafundisho ya dini. Wapo watu wanaishi na wake zao hawakusoma dini. Mtu anaishi na mkewe kama mzigo tu, mke kama ndio mume, mume ndio kama mke. Ukitoka kutafuta riziki unachojali wewe kakutengea ugali. Sallu ala nabii. Tatizo kubwa la dini, ndugu zangu, hakuna dhima kubwa kama mke, hakuna dhima kubwa kama mtoto. Na dawa au ulinganiaji unatakiwa uanze kwako katika familia yako. Kwa hiyo kila mmoja atazame familia yake inafuata dini. Sallu ala nabii. Ndugu zangu, hizo ni darsa ambazo tunaweza kufaidika nazo na kila mmoja aweze kufaidika na kuweza kulifanyia kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wasaa, atujalie wepesi katika hili. Moja katika vitu ambavyo tunapenda kuwaeleza watu wote, huyu mtoto ambaye wewe unaishi naye katika nyumba yako hapo ulipo, una watoto wewe au una mke zaidi ya mmoja au una mke mmoja, hawa wote wanafurahi sana wewe unapoleta riziki nzuri. Siku umenunua nyama nyumbani kwako unasemaje? Siku umenunua mchele kwako unasemaje? Raha. Watoto wote wanafurahi kwamba baba katufurahisha bwana, baba karudi kazini bwana akiwa salama na amani. Kweli si kweli jamani? Hakuna dhima kubwa kama siku ya Kiyama, kwa sababu familia yako ndiyo ya kwanza kusimama na kudai haki zao kwa Mungu. Huu ndio msiba ambao kila mmoja atakiwa ufikirie. Hakuna kitu kibaya kama dhima. Mke na watoto ndio watu ambao wataweza kukudai wewe haki zao kwa Mungu. Leo unakula nao, unafurahi nao, unaona raha. Mtoto haja kwenda chuoni, wewe unajisikia raha. Mzazi, mkeo hajistiri, unajisikia burudani, furaha. Ndugu zangu, hakuna dhima kubwa kama hiyo, kwa sababu siku ya Kiyama hawa ndio wa kwanza kudai haki zao kwako. Azungumza Bwana Mtume katika hadithi sahihi, yaquluna rabbana khudh lana haqqana min hadha ar-rajul. Kitu cha kwanza wakishafufuliwa atamwambia Mungu, rabbana, e Mola wetu wa haki, khudh lana haqqana, e Mola wetu wa haki, tuchukulie haki zetu. Khudh lana haqqana min hadha ar-rajul, tuchukulie haki zetu kwa huyu mtu. Tena wanazungumza wana falsafa, watafsiri wanaotafsiri hadithi kwamba watoto hawatakuita baba, watakuona kama ni mtu dhaifu tu. Khudh lana haqqana min hadha ar-rajul, tuchukulie haki zetu kwa nani? Kwa huyu mtu. Fa innahu lam yuallimna umura dinina. Kwa nini utuchukulie haki zetu kwa huyu mtu? Kwa sababu baba hakuweza kutufundisha sisi mambo ya dini. Ina maana watoto haki za kwanza kuzidai pamoja na mke ni mafundisho ya nini? Ina maana wewe ukikaa katika familia yako, tambua kwamba familia yako inahitaji mafundisho ya dini, na hiyo ndio haki ya kwanza ambayo mtoto ataweza kuidai siku ya Kiyama. Sallu ala nabii. Mwenyezi Mungu atujalie wasa, atujalie wepesi, tuweze kukaa na jamii zetu katika khairat, tuweze kuhakikisha jamii zetu zinaweza kupata dini, tuseme inshallah. Na hatuwezi kukamilisha zoezi hili mpaka sisi wenyewe kubadilika, tubadilishe nafsi zetu na tuweze kubadilisha jamii inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie katika ufasiri wa hadithi namna tatu au njia tatu. Hii ndiyo njia ya kwanza. Darsa ya wiki ijayo tutaweza kuizungumza njia nyingine au njia hii kwa upande mwingine. Tumsalie Mtume kwa